Na mtazamaji, kumbuka kwamba tukio la watoto saba kupigwa na radi lilisababisha simanzi kubwa sana kwa wakazi wa eneo hili, ambapo leo Januari 30 mwaka 2025 miili ya watoto hao imeagwa rasmi. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Dotto Biteko leo Januari 30 ameongoza pia wakazi wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita kuaga miili ya wanafunzi saba wa shule ya sekondari Businda waliofariki ajali ya radi. Ilikuwa ni Januari 27 mwaka huu majira saa 8 mchana baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha vifo hivi. Katika shughuli hiyo, Dr. Dotto Biteko ametoa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, huku pia Mheshimiwa Martin Shigela ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita akiwafariji wafiwa kwa kuwakumbusha kumtegemea Mungu kwa kila jambo ambalo linatokea. Lakini pia mkuu wa shule ya sekondari Businda Bi Theodora Mushi yeye amesema wakati tukio la wanafunzi saba kufariki kwa kupigwa na radi, wanafunzi wanne walifariki papo hapo na wengine watatu wakati wakipatiwa matibabu walifariki dunia. Mkuu wa wilaya Bukombe naye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kilijiri katika tukio hilo, Bwana Pascal Mragili akieleza tukio lililotokea saa 8 mchana Januari 27. Basi nikupe nafasi ya kutazama kwa urefu kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika eneo hili wilayani Bukombe mkoani Geita. Mimi ni ripota wako Nicholas Paul Yanka ambaye nakupa taarifa hii kutokea hapa mkoani Geita.
Wanne kati ya hawa walifikwa na umauti papo hapo baada ya ajali ya radi, lakini wengine watatu walifikishwa hospitali na madaktari waliendelea kuwapatia matibabu wakijaribu kuokoa uhai wao, lakini ilishindikana.
Lakini radi ile ilipiga kwenye kidato cha tatu mkondo D na mkondo E, madarasa ambayo yalikuwa yakifuatana. Na wakati radi inapiga, walimu walikuwa katika kikao, walikuwa na mkutano wanakiendelea. Waliokuwa wa kwanza kuona tukio hilo ni watoto wa form 2 na form 4 ambao waliona na wakatoa taarifa kuwaita walimu.
Katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na vijana wetu, ni wazi maswali ni mengi. Ni kwa nini limetokea? Ni nani amesababisha? Na tunaomwamini Mungu, si ajabu tunauliza Mungu alikuwa wapi? Kristo anatutuliza akituambia tunahitaji hekima ya Mungu, kukubali kwamba mapenzi ya Mungu yanakuja kwa njia anazozipenda Mungu mwenyewe.
Na kila mmoja ana wakati wake. Kwa hiyo linapokuwa likijitokeza jambo, watu tunatakiwa tuwe na uvumilivu, tuwe na subira, ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa kutokana.
Wazazi, walezi wote ambao watoto hawa wanatoka nyumbani mwao, tunawapa pole sana. Tungetamani kufanya jambo kubwa sana ili kuwapeni faraja, lakini bahati mbaya halipo jingine zaidi ya neno hili pole. Tunajua msiba huu umetugusa sana, na hakuna mtu yeyote baada ya kuona tukio hili aliliona kuwa jambo la kawaida. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kuwaimarisha. Niliambiwa wako waliopata mshtuko, wengine wakapata pressure, lakini leo asubuhi wakati naulizia nimeambiwa wanaendelea vizuri.
Sisi sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha majanga kama haya katika mkoa wetu na katika wilaya yetu, na kila mara tuendelee kumtanguliza Mungu katika jambo ambalo tunalolifanya kwenye maisha yetu.